Ya kitabu, laanatullahi alaika, hata tonge unalokula linahuzunika. Ya Rabbi, umeniacha mimi animeze huyu adui yako, au muombi kitu ila kukusujudia, lakini ni amri yako, acha niingie na ndiyo madhara ya kummaliza. Nguo inakulani juu ya amana ya swala, amana ya swala iliyomsafirisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mbinguni. Una haya wewe, hauna haya wewe, wewe shaitani almaluni, jambazi kafiri. Haya aliyesema Mtume, man taraka swala fa huwa kafir. Haufai wewe, wewe ife ndoa. Eti ana dada yetu Muislamu, dada anaswali, jambazi kama wewe haumsujudi, ife hii ndoa, ife. Imekufa kwa nini? Jambazi hili lina shahada, haliswali. La ilaha illallah. Anakuomba nini Mungu wewe? We kwa nini hauswali? Kwa nini hauswali wewe? Kwa nini hauswali? Kwa nini hauswali? Mjibu Allah, mwambie Mungu siswali, najitosha. Mungu pumzi ni yangu mimi kwa jina langu. Mungu mimi ninape, mwambie Mungu. Mdudu mdogo ndani ya pua lako utamwita Mungu hakuitiki. Taka hospitali, nipeni tasbihi. Ya Allah, ya Allah wewe sio ya Allah wewe. Wewe unakimbia Mungu. Wewe unakimbia Mungu wewe, tunakuona Mramadhani. Wewe mke halisali ili mke lako. Halisali, fukuza. Fukuza ili. Bila swala tuachane. Eti akupika daku aende kwao. Simu yake ilikuwa na message zisofaa aende kwao. Siku gani hujachukua hatua kali juu ya Mola wako? La tajidu qauma yu'minuna billah wal yawmil akhir yuwaduna man hadda Allah. Hautowakuta wacha Mungu wanaoswali eti watapendana na wasiosali. Wewe sio rafiki, toka. Kama hatushirikiani kuswali, bora kukaa na kafiri. Sio Muislamu huyo, ana dini yake, hii si tatizo. Lakini Muislamu asiyoswali, Waislamu, Muislamu asiyoswali huyu hafai. Watafute wasioswali wasalie jeneza lake siku amekufa, na mwe wenzake nendeni msalie. Anasema Jibrili anamjibu Mtume Muhammad, anamwambia naam, yati zamani nasu min ummatika yudayi'una swala wa yuakhiruna alawqata, watakuja watu katika umma wako wataacha swala, wayattabi'una shahawat, watakuwa kwenye kupambana na dunia, pesa itakuwa na thamani kuliko swala. Misali zaidi ya Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam na maswahaba. Na uarabu wako wewe nguruwe, na uzungu wako wewe nguruwe, na uafrika wako nguruwe, wewe utakwenda motoni na nguruwe. Na wewe katika hadithi ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, katika aya ya Mwenyezi Mungu aliulizwa, yauma yunfakhu fi sur fatatuna afwaja, siku itapulizwa tarumbete watu mfufuliwe. Alilia sana Mtume. Jibrili akamwambia watafufuliwa watu nguruwe, watu ni nguruwe. Kisha utauliza mwenye kuuliza hawa ni wanani? Hawa ni wale ambao hawakuwa wanaswali. Wewe nguruwe, jina lako nguruwe, na jina lifutwe. Anasema Imamu Ali radiyallahu anhu, yati zamanu ala nnas la yabqa min alislami illa isma. Huko nyuma kuna watu watakuwa ndani ya Uislamu si Muislamu ila jina tu, Rajabu, Idi, Mahmudu, Abdul, lakini ni jina unamfananisha huyu ni Muislamu au si Muislamu. Nuru ya Uislamu ni msikitini. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujada, tarahum ruk'an sujada. Wafasi wake walipendana, wanazo alama juu ya kurukuu na kusujudu. Simahum fi wujuhihim min athari sujud, min athari sujud, min athari sujud. Alama zao waja wa Mola ziko kwenye sura zao, wanang'aa, wanang'aa, wana kialama kwenye uso.
Juu ya kumsujudia Allah tabaraka wa taala. Waislamu, bila swala hauna uhai. Anasema Rasulul Umma, muru abnaakum liswala bisabi, na watoto ndani ya nyumba miaka 7 waamrisheni kuswali wakiwa na miaka 7. Utaamrishaje mwanao? Anatoroka na watoto wengine, anakwenda kuswali msikitini, anakuja baba na mama mko nyumbani, mtoto anapewa ujumbe na Mungu, ndo anakwambia papa, wewe ukuagi unasali, funga kinywa we, una adabu shenzi, mimi nakuaga nasali kule markazi, wewe unasali wapi wewe? Sujudie Mola wako. Watoto waswali. Nyumba isoswali ni laana. Chakula watu hawakusali kinamlani mwenye nacho. Bila swala hatufaulu. Anasema Allah, fakhalafa min ba'dihim khalfu adaa'u sala wattaba'u shahawa fasawfa yalqauna ghayya. Nyie mtatokea kupuuza kuswali, mtazipuuza swala, kisha mtaendekeza dunia. Kuna mlango unaitwa ghayya, yaumul qiyama, unafunguka unaingia. Allah anasema ma salakakum fi saqari, kwa nini muingie motoni? Qalu lam naku minal musallin, sisi hatukuswali. Waislamu, hakuna malipo unalipa kuingia humo. Waislamu, hakuna anachokuomba Mungu kwa kuinama inuka kwa sura yako Al-Fatiha kwa dakika 3 5, Allahu Akbar, sami Allahu liman hamid, kokote kwenye huko, kokote upo, ukatoa salamu ukamwambia Mungu mawili. Waislamu, anakuomba Mungu hapa kazini, mwambie tajiri, kata mshahara wangu, kata ni dakika 10 dhuhuri na 10 alasiri, au ni 5 dhuhuri na 5 alasiri. Hesabu masaa yangu ya kazi ukate hiyo amana, lakini nina karto pale la kumwabudu Mola wangu. Mko wapi kwenye kazi zenu? Kwenye kazi zenu nendeni mkae. Ita Allahu Akbar, Allahu Akbar, wasogee kwenye gunia, waswalishe wenzio safarini, baharini, kokote. Kwanza swala. Swala ndiyo amana alizotubebesha Allah na uzito wake. Nyumbani mmesali, mke wangu bila swala tuachane, mume kama hakuna swala tuachane, huyu hakusaidii kaburini. Bado wako waume, bado wadada wapo, watafute wanaomjua Allah, ukaipate radhi yake Mwenyezi Mungu. Waabudu rabbaka hatta yaatiyaka alyaqin. Na kubebesha swala, wallahi swala wewe, swala ukiiacha wewe tena swala, ukitaka ufe kama nguruwe. Aqulu ma tasma'un, astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbi fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin. Swali, namshukuru Allah anayewapenda mnaosali. Nausia nafsi yangu wallahi mpaka kufa niishi na Mola wangu, na kuhusieni, nenda ukamatane na swala, usirudi kuacha swala. Kijana na bangi zako njoo uswali, wewe na dredi zako njoo uswali. Mama shungi halikamati, wakati swala liweke, toa kwenye shakochi, njoo uswali. Wewe kijana na suruali zako njoo uswali. Acheni waswali, acheni wote waje wasali. Sala itafanya maajabu. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Swala ndiyo jibu yenye itatengeneza. Njooni mswali na yote maasi yenu, njooni muonane na Muumba. Anakuiteni, anakuiteni Allah. Nabiyullah Isa, hichi ni kijiji amewakuta wanaswali, wanamuabudu Allah, amekaa nao masiko. Huyu ni Nabiyullah Isa, Yesu, Yesu mtoto wa Mariamu, mmoja katika watumishi wa Mungu, anahubiri Injili. Hapa anazungumza Bwana Yesu, anawaambia wazi, nyie ni watu wazuri wa kijiji hichi, mmempenda Mola wenu. Alikuwa ni nabii mwenye kutembea, hana nyumba, Alimtumikia Mola wake tu, baba wa miujiza na makubwa. Aliondoka Waislamu, alikwenda, palipita miaka, anarudi kukipitia kijiji kile. Bwana Yesu akakikuta miti na mapori mapanda, akakuta kuna jae monyani na nguruwe. Akalia, akalia, akalia. Aliinua kichwa, anamuona Gabriel, anampa salamu, anamwambia Mola wako anakupa salamu. Kuna nini? Anamwambia watu wa mji huyu wazuri wako wapi? Wamekwenda wapi? Akasema Allah amewageuza nguruwe akawageuza kuwa nyani. Madha faalu, walifanya nini? Alipita kati yao tariku swala, aso swali. Alipita kati yao aso swali, wakampokea, wakampa chakula, wakampa maji, wakamlaza. Akachukia Mola wao, akawageuza nguruwe na nyani. Allahu Akbar. Inakula mijitu mingapi riziki yako wewe? Haimsujudii Mola na umefurahi mitoto yako. Anasema Rasulul Umma, la tusahib illa mu'min wala yakulu ta'amaka illa taqi. Usikubali urafiki ila na mwenye kuswali. Usikubali chakula yako akile Muislamu anayosali au akile asokuwa Muislamu ni dini yake. Waislamu, kwa nini hausali? Kwa nini hausali? Kwa nini hawasali? Uko unafuga wewe mamba za kukumaliza, nyumba imejaa mijambazi isomsujudia Allah. Hili limalaya, hili lijambazi livuta, haimjui Mwenyezi Mungu. Tutaswali tena, nendeni mswali tena. Atakayeacha swala anamsubiri Mwenyezi Mungu yaumul qiyama. Wala tahsabanna Allaha ghafila amma ya'malu dhalimun. Anasema Allah, usidhani amepumbazika kwa ya kwako. Huyu mke hana faida, aswali. We mama, kwa nini hauswali? Hili baba alina faida, aliswali. Mwisho wetu ni nini Waislamu? Bila sala ni kudhalilika kaburini, baraka za umri zinapotea, nuru haitokuwa, dua hazipandi kwa Allah, tutaonewa na kila libaya kwa sababu ya kupoteza amana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna hadhihi tadhkira faman shaa dhakara. Hii ndiyo barua yangu ya leo. Kama utakuwa na akili ikusaidie. Mwenyezi Mungu, nimewambia hawa wajambazi waja wako Allah, nimewambia usinilaumu mimi yaumul qiyama, uwe shahidi Allah. Namsalia mtume amran tanzil. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima imtithalan li amri Allah wa hubban bi rasulillah. Yaqul Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun majid. Warda Allahumma anil khulafa'il arba Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sittati al-mubashirin bil janna wa nahnu ma'ahum bikaramika wa ihsanika ya akramal akramina. Allah tusamee madhambi yetu. Allah, tunaitoa ahadi ya kusali mpaka kufa, tujalie tuitekeleze. Tusamee kwa yote yaliyopitika, weka ibada ndani ya manyumba yetu. Allah tuhurumie, wa anta arhamar rahimin. Allah pokea saumu zetu na visimamo vyetu, tujalie wenye kufunga umewaridhia ya rabbal alamina. Allah barikia dunia yetu na akhira yetu, tupe maisha bora duniani na akhira. Allah tunakuomba mali na utajiri, tuzawadie utajiri, tupe mali zitakazotumikia Uislamu. Wasomi wetu barikia masomo yao. Allah washomeri wape kazi, waliokuwa na kazi barikia kazi zao, wafanya biashara barikia biashara zao, wakulima na wafugaji ardhi yetu Burundi ipate mazao mazuri. Allah mvua isiyokuwa gharka. Allah yaliyofanyika kwa wenzetu maji yakazisibu nyumba zao, wape ardhi zingine nzuri. Allah wapangaji wajalie kupata na wenyewe manyumba, wenye madeni wazawadie kuyalipa, wafungwa wa Kiislamu jela ya Rabbi wajalie kuweza kufunguliwa, wasafiri nchi kavu, baharini na hewani, rahisisha safari zao, wagonjwa wetu waondolee.
Maradhi yao. Allah, wajawazito ni wake zetu, dada zetu, wajalie kujifungua kwa amani. Vijana wenye hamu ya kuoa wazawadie waoe, kina dada wana hamu ya kuolewa wazawadie kuolewa, waliokwisha oana weka amani na salama, wanaokuomba kizazi wazawadie watoto. Allah, tujalie kheri na taufiki. Weka amani katika nchi yetu hii, weka amani katika nchi yetu ya Burundi, ijalie kuwa nchi yenye raha na starehe, yenye mazao na amani. Wadumishe viongozi kuendelea kulipenda taifa lao hili, wadumishe viongozi wetu kuendelea na nafsi ya kuwapenda raia wao. Allah, tuwekee upendo daima, uikingie nchi yetu na vita na kumwaika damu, utujalie upendo wa Warundi kwa amani na salama. Allah, tujalie kuikamilisha Ramadhani na utuzawadie Ramadhani zingine, tupe mwisho mwema, mauti tukufu, mazishi matamu, tuzikwe na wacha Mungu, zijalie kabri zetu ziwe starehe katika starehe za peponi. Allah, tufufue nyuma ya bendera ya shahada, utuzawadie pepo kwa huruma yako. Ipokee dua ya Ijumaa ya leo ya Rabbi. Amin, amin, amin. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.